Sahii kwa sababu niko na DCC na the entire administration here, I want to tell you of a case I have in Makadara. In Makadara nimetumiwa picture na mama moja akaniambia kuna kijana huyu 6 years old alipigwa msumari kwa macho, macho haioni, nataka apelekwe hospitali. The mother is poor. She has no way. So I sent my manager to see her. When walipoenda kuona huyo kijana, tukampeleka Lions. Tulimzungusha hapa Nairobi kuangalia what is the situation. Tukampeleka Lions. Tulipompeleka Lions, Lions wakasema hii macho imeenda, lakini lazima tuweke kampira hapo ndani ili iache kufunga, kwa sababu sasa inafunga, na hiyo itahitaji SHA, watalipa labda 70 or 80,000 na lazima ilipwe around 30,000. Nikasema hiyo 30,000 nitatafuta. So nikaenda nikasema, "Uko na SHA?" Akaniambia, "Mimi SHA yangu sijalipa, lakini huu mtoto si wangu. Huyu mtoto ni ya rafiki yangu ambao ako streets, ni sex worker." Nikatuma watu wangu kwenda kumtafuta. Kumtafuta, ameshapigwa hapa uso, amepasuliwa 16 stitches. Hana kitambulisho, hana birth certificate ya huyo mtoto na huyo. Sasa huyo mama mwingine akaniambia, si nimuingize kwa birth certificate yangu? Nikamwambia, "Sasa hiyo itawezekana aje?" Akaniambia, "Hapana, nipatie pesa kidogo tu nitaenda nifanye." Sasa mi nikashindwa, sasa we're going to do an illegal to get this boy SHA. So that is my dilemma right now. Nitafute huyo mama, and DCC, you're going to help me with your counterparts in Makadara. So nitatafuta huyu mama ambao ni sex worker na sex worker rafiki yake ambaye ameacha hiyo kazi ndio anaangalia mtoto wake na she's ready to adopt this baby ili apate SHA, amweke kama familia yake. Kabila zote mbili ni tofauti. Mwingine akaniambia, "Sasa unachukua mtoto Mkikuyu unamweka kwa kabila ingine." Nikamwambia, "Sasa we know we need SHA." So hiyo ndio shida nimeona hata orphanages. Tunatafuta mtoto pit latrine, tunampeleka kwa orphanage, sasa hatujui ametoka wapi, tutampatia SHA aje? So we have problems, but we have to continue helping. So kitu muhimu, mkizaa, tafuteni birth certificates immediately. Kama hauna birth certificate, capitation pia inaumia, kwa sababu kuna watoto wengi wako shule na shule hazipati capitation kwa sababu huyo mtoto hana birth certificate. So it is so important to get the birth certificate. Get the birth certificate for your child. Chukua picture, tuma kwa Gmail, kwa sababu ukiwa na moto unapoteza documents zako zote. Gmail itakuwa hapo all the time. Just create a Gmail account, it's free. Chukua picture, send all your certificates there. Ili kesho kama utakuwa unapoteza documents, unajua ukienda kwa Gmail, your documents are there. So the problems that we have are many and we have a lot of work to do.